Mkutano mkuu wa Kanisa Halisi la Muumba umefanyika leo Aprili 5, 2026, ambapo pamoja na mambo mengine maazimio ya kuwapata viongozi watakaohudumu kwenye nafasi mbalimbali za kanisa hilo yamefikiwa. Viongozi waliotangazwa na mkutano huo ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Kanisa Halisi, naibu katibu mkuu, mhazini mkuu wa kanisa na msaidizi wake. Katika hatua nyingine, mkutano huo umetangaza mabadiliko ya baadhi ya watekeleza sauti, ambapo mtekeleza sauti Shambazuli ambaye alikuwa anahudumu katika mkoa wa Njombe amehamishiwa katika kituo cha Moyo Mmoja. Aidha, mkutano huo umetangaza kamati ya ujenzi ya Kanisa Halisi ambayo itakuwa inasimamia masuala mbalimbali yanayohusiana na ujenzi wa majengo ya kanisa. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wakiwepo viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni, diwani wa kata ya Kunduchi na viongozi wa serikali ya mtaa wa Chanika. Mkutano huo ulihudhuriwa na wajumbe kutoka katika vituo mbalimbali vya Kanisa Halisi vilivyopo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Endelea kufuatilia Kaja TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za matukio yanayojiri kutoka katika mikoa mbalimbali ya
Chanzo halisi ni mkombozi kwetu, kaja mwenyewe juu ya nchi. Alisema atakuja, sasa amekuja. Mkombozi, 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 anamiliki yeye. Mkombozi, anatawala yeye. Mkombozi, kabidhi maisha yako. Mkombozi, Ni kusudi lako. Habari njema zipo, zipo. Habari njema zipo, zipo. Habari njema.